Chapeni madili, kazi ni kazi yoyote sawa, chapa kazi. Tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitu.
Kuwa na upungufu wa viungo si tatizo. Bora akili yako inafanya kazi tu.
Mimi sitaki kuhurumiwa kabisa. Hiyo kitu ndio nilikataa kabisa. Hiyo sitaki kuhurumiwa. Mimi nataka nifanye mtu yani asini lakini sasa anaonyesha njia ya kufanya. Unaona? Njia ya kufanya. Hivyo. Na mimi pia nifanye.
Hatutaki kuhurumiwa, tunataka kuwezeshwa tuweze kujitegemea kimaisha, kwa sababu kama utahurumiwa, utahurumiwa mpaka lini? Kwa sababu huruma ni mtu yeye ashikwe na roho ya imani aseme huyu wache nimpatie hizi shilingi 20 ama shilingi 50. 50 itakusaidia nini?
Tuwezesheni msituhurumie. Hii ndiyo kauli mbiu ya watu wanaoishi na ulemavu na kujitegemea. Kauli hii kutoka kwa watu wenye ulemavu inaonyesha hitaji lao la kutambuliwa na jamii kama watu wenye uwezo wa kufanya kazi, kuchangia na kushiriki kikamilifu katika maisha ya kila siku. Watu wenye ulemavu wanahitaji fursa sawa ili kuonyesha uwezo wao, sio kutendewa tofauti kwa misingi ya huruma au kudhaniwa ni wanyonge. Huu ni mwito wa kuwawezesha kwa kutoa miundombinu, sheria na msaada unaohitajika ili kuwawezesha kufikia malengo yao kwa usawa.
Leo katika makala yetu ya Jitume tuko Likoni Quality Furniture ambapo tunaangazia jinsi watu wanavyojituma kupata chakula chao cha kila siku.
Karakana hii ilianzishwa mnamo miaka ya 1970 hapo mbeleni na ilikuwa na madhumuni yake maalum ya kuchampion life ya person with disability. Kutokea miaka hiyo ya 70, karakana hili limebadilika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kuhifadhi watu ambao wamezaliwa na hali ya ulemavu, lakini ikafika kwa wadhamini ambao walikuja wakajumuika, na hapo basi wakaanza kushiriki katika utendakazi tofauti. Hapo ndipo ubunifu wa kuanza karakana ukaanza miaka takriban mwisho wa mwaka wa 79. Halafu mnamo mwaka wa 1980 hapo ndio karakana ilipochukua mwelekeo na tukaanza kutengeneza samani.
Kwanza kabisa tunakutana na kijana John Malusa Muganga.
Mimi kwetu ni mtoto wa pili na nilizaliwa hivi mwanzo vile unavyoona hivi, mwanzo ni mbali nimetoka, kusema tu ile kweli. Manake hiyo kuzaliwa kwangu si hivi nilivyosema wanaona mpaka nimesimama hivi. Ya, mimi nilizaliwa ilikuwa sitembei kabisa. Ilikuwa kama usikia wale viwete wanaotembea na chini. Ya, like that. Mimi sijatembea, nimekuja kutembea hivi ndio wakati niko mkubwa tayari. 2019 ndio mimi nimeweza kutembea.
Kulingana na simulizi zake, Malusa amepitia magumu si haba tangu utotoni.
Before huko nyuma nitembee ilikuwa niko wakati mgumu sana. Ilikuwa niko na wakati mgumu manake upande hata nikiwa huko shuleni nilianza shule late. Unajua nilisoma shule za kawaida za watu wanaotembea nini kawaida, but walikuwa wanaona niko different sana wao.
Kwa miaka 19 maishani tangu kuzaliwa, Malusa hakuweza kutembea.
Hata ilikuwa kwenda shule ni kubebwa, napelekwa, narudishwa, nabebwa, narudishwa hivyo hivyo. But ile situation venye ilivyoanza ni hata mzazi ndio akaamua kuchukua hatua ya kutaka matibabu ili niweze kutembea. But tulitafuta kote huko. Huko nyumbani, huko Malindi tulitembea hospitalini zote, tukakosa otherwise.
Ni mkono wa Mungu kupitia wahisani ndio ulimwezesha kutembea kama mwanadamu mwingine yule.
Kulitokea hii group hii ya PDK ya kusaidia watu, usaidizi. So ndo nikapata hiyo usaidizi kutoka hapo PDK, na nilifanya kupigiwa simu. Babangu alipiga simu ili tuje huku Mombasa. Tukakuja mara ya kwanza, Tukapewa date kama turudi tena mara pili, nikaenda tena nyumbani nikakaa 1 year hivyo hivyo.
Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kusimama na kutembea, ijapokuwa madaktari wengi walikuwa wamemwambia itachukua muda.
Kuja huku pia kwa matibabu nikakaa almost 2 years. Unaona? Na hakuna kitu yenye nafanyiwa mpaka sasa. But ilikuwa bado niko mdogo, but ilikuwa bado sijakuwa mkubwa. But hiyo umri hiyo mdogo sio nikakuja huku Port Reitz huko APDK. Vile vipimo nikakuwa napimwa damu nini, but nikaonekana hii hakuna. Ikabidi tena nirudi tena nyumbani. So ikabidi nikakaa tena nyumbani kama 1 year hivi tena kwa nyumba. Azee ikabidi tena wanileta tena wazazi, nikatoa date enda kule vizuri mtoto mlete. So waje kule nyumbani hali venye ilivyo. So nikaenda nyumbani hiyo kulelewa huko mambo hata wakaona ni late, ikabidi watuchukue, wanichukuliwe sasa rasmi sasa niletwe sasa APDK nikae permanent huko kabisa, niadmitiwe nikae hapo hapo. So nilikaa pale APDK almost ilikuwa miaka 3, hakuna kitu. Damu napimwa damu hakuna. So ikabidi niko kwenye ma special diet nini, damu si ndio ikapanda. Kufikia 2016 ndo nikaanza matibabu yangu. Nikafanya sasa operation ya kwanza ikafeli. Nikaambiwa huyu kijana mpaka afanya operation kama 3 ndio mifupa yake irudi sawa na atatembea. Nikafanya operation ya kwanza, nilipomaliziwa sikupata ruhusa kwenda nyumbani, ikabidi nibaki pale pale tena. Nikafanywa tena ingine, nikabaki pale mpaka operation 3. Ilikuwa mwisho mwisho. Na pia nikiangalia masomo pia ikakuwa masomo ishaenda, unaona. Basi sasa ikabidi nitoke huko huko nilipopona sasa mpaka sasa nikaweza kutembea vizuri sasa. Hiyo ilikuwa 2019. But hata hivyo ilikuwa nikisoma kile nikakuwa nasomea pale pale bado hivyo hivyo.
Hili liliwezekana. Licha ya kwamba wazazi walijitahidi kumpeleka shule za kawaida, umri ulimpiga chenga, hivyo basi akajipata katika kituo cha Likoni kufunzwa kazi ya ujuzi ya useremala.
Unaona, hata nilipo hiyo pona nikaenda nyumbani, miaka imesonga. Nashukuru nirudi tena APDK kwenda kuelezea hivi na hivi. Sasa wakabidi wanichukue sasa. Lazima wanichukue kabisa kabisa, wakaamua kunifundisha.
Kama mtende, bahati ikamwangukia na akaweza kuajiriwa papo hapo. Malusa anasema safari yake imemweka mahali ambapo ni msaada mkubwa kwake binafsi na jamii yake.
Training yangu nimefanya hapa hapa, nikamaliza hii training na wakanichukua kazi kabisa kabisa. Sasa hivi nafanya kazi hapa, na kwa kweli toka nimeanza kuungana na APDK nimeona maisha yamebadilika. Maanake kama ingelikuwa si hii APDK na tuseme maombi, mimi ni Mkristo na maombi si unajua Mungu huwa alitumia hawa ili mimi nikuwe hivi nilivyo sasa hivi, unaona. So nashukuru Mungu kwa hiyo APDK pale imenifikisha mpaka sasa hivi.
Anahitimisha kwa kusema kwamba
Ilikuwa siamini, but tulipoanza safari kuja huku ndio nikaamini sasa. Unaona, make ilikuwa ni tamani langu kuja kama maishani ni venye nitakuwa vipi. Unajua kila mtu ako na dream. Hata mimi nilipoambiwa huku na kuja huku, at least nika na ile morali, najua nitapata kitu ya kufanya baadaye. Nikafanya training, nikafundishwa kila kitu hapa. Kila kitu nikafundishwa. Hakuna kitu mimi sijafundishwa mahali hapa. So hata nikadhania ni ile nafanya training alafu naenda. Unaona? Lakini cha kushangaza niliambiwa nafanya training alafu nichukuliwe kazi hapa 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 nifanye hapa. So nilianza training huko chini huko penye kuna timber section huko, nikakuwa naingia class nikitoka nikiandika. Unaona? Hasa mpaka huku sasa penye nipo. Sasa yani tuseme hapa mimi, yani sina specific, ukiniweka mahali popote mimi nafanya kazi. Ya almost napiga kazi huku upande pale kama msasa sanding hiyo kwa machines kote. Kitu ni kujiamini. Unaona? Na mimi ningependa kuwashauri hivi. Unajua ukichukulia hii hali venye ulivyo, na unajua kuna wengine wanatumia hii hali yani Yaani wamejiona hawawezi kufanya kitu chochote. Unaona? Sasa wanabaki tu wakiombaomba nini nini, unaona? Wakizunguka wakiomba msaada. But kuna kitu anaweza akafanya na akajitoa katika ile hali yenye ako nayo. Sasa mimi ningependa kuambia, yani wasijione hawawezi. Wasijione hawawezi kufanya kama hawa watu wazima wanaweza fanya, watu wakubwa wanaweza fanya. Unaona? Maana sasa wakijichukulia ile hali yao, wakijiweka hivyo, basi watabaki hivyo, but lakini wachukue uamuzi kwamba mimi naweza kufanya kile kitu yenye mtu mwingine pia anaweza fanya.
Tukisonga mbele, tunampata Matano Amadi Jita. Huyu naye alizaliwa na ulemavu wa kutotembea. Alipouliza wazazi wake mbona hivi, aliambiwa alizaliwa hivyo.
Nilizaliwa, nilijikuta tu wakati nilipofikia miaka kama miwili mitatu, nikajikuta mimi niko tayari na ulemavu. Nilipouliza wazazi wakaniambia wewe umezaliwa tayari mlemavu, na ndio wakashughulikia mambo ya hospitali. Nilikuwa hata sitembei, nilikuwa natambaa, nikapelekwa Port Reitz, ndio nikashughulikiwa mpaka sasa nikatembea, nikawa navaa kalipa.
Wazazi wake hawakumbagua na ilipofika mwaka wa 1979 walimpeleka shule ya msingi ya Kikoneni.
Nikasomea huko Kikoneni Primary School kutoka 1979 nikamaliza darasa la 8 1987.
Hapa alipiga miaka yake 8 kama mtaala wa 844 ulivyolazimu, na alipomaliza basi wazazi hawakuwa na uwezo wa kumpeleka shule ya upili.
Nilipomaliza mzee nikamuuliza ni vipi mambo ya secondary school, mzee akasema uwezo hana. Ndio akachukua hatua akanileta hapa mwaka 1988.
Na kama Mungu alivyomwongoza akajipata Likoni Quality Furniture kama mwanafunzi, na ndio hakutoka tena mpaka leo.
Nikafanya training miaka miwili mpaka kufikia 1990 ndio nikamaliza training yangu, na ndio nikaanza kibarua kutoka hiyo 1990 mpaka saa hii niko hapa nafanya kibarua. Nimeoa, niko na watoto.
Hapa alijifunza kazi ya useremala kila kitengo, kuanzia kupasua mbao, kupiga randa, kugonga misumari, kupaka rangi hadi bidhaa kukamilika.
Kazi nimefurahia sana kwa sababu nimekuwa na ujuzi nayo, niko na experience kubwa mpaka saa hii, hata popote pale mimi naweza fanya kazi kupitia hapa.
Anashauri walemavu wengine wajishughulishe na kazi za ujuzi badala ya kwenda barabarani kuomba.
Mungu mwenyewe ndiye aliamua kutuumba namna hii na anajua ni kwa nini. Kwa hivyo ulemavu isiwe kuwa ni ugonjwa wa kujilegeza na kujifanya kuwa muombaji humo barabarani, kila mtu ukimuona unamuomba kuzunguka, na ambapo akili unayo, uwezo unao wa kuja kufanya kazi. Kwa hivyo nawaomba wale ambao wako na tabia ya kuombaomba huko barabarani waweze kujifundisha ujuzi ni aina nyingi, na ujuzi wa mikono ni akili yako. Sio kuwa kwa sababu wewe uko mlemavu miguu huwezi, iwe ni sababu ya kuwa wewe huwezi kufanya kazi. Akili unayo ya kufanya kazi. Kwa hivyo nawaomba wale ambao wana tabia ya kuombaomba huko barabarani watafute mahali ambapo wanaweza kufanya ujuzi na kujisaidia maishani mwao, kwa sababu mimi ni mlemavu, lakini saa hii ukinipatia kazi ambayo aina yoyote mimi nakufanyia.
Anahimiza Wakenya wanunue bidhaa zao ili kuwawezesha kuwa na kipato pia.
Kazi iko chini sana, sababu hapa huwa mafundi tuko wengi, lakini saa hii kwa vile kazi ni kidogo, sasa unakuta workshop iko empty kwa sababu ya kazi. Kwa hivyo ningeomba kwa wale wahisani ambao wanaweza kuja kutusaidia ama kutubosti na kazi waweze kuja, kwa sababu hili ndilo tegemeo letu, ndio mkate wetu wa kila siku tunapata kupitia hapa. Saa hii kulingana na vile hali iko, nakuta saa hii tunapata shida, na sisi ni walemavu. Hichi ndio kituo cha walemavu na ndio kinafanya sisi tuna survive kupitia hapa. Sasa kikosa kazi namna hiyo, watu wakiwa nyumbani, Inakuwa hali ni ngumu na maisha yenyewe ya siku hizi yako magumu sana. Sasa kama umekaa nyumbani, uko na watoto wametegemea, kuna mambo mengi ambayo unataka kufanya lakini hauwezi. Sasa inakuwa maisha inakuwa magumu sana.
Tunahitimisha na Mzee Athmani Matano Nyungu, mzaliwa Ukunda. Yeye ndiye babu yao katika kituo hiki. Matano alijiunga na Likoni Quality Furniture mwaka wa 1984 baada ya kutoka shule ya walemavu ya Port Reitz mjini Mombasa.
Mimi nilikuja kwa hii kiwanda mwaka 1984 nikiwa nimetoka shule, nimesomea shule ya walemavu kule Special School Port Reitz.
Hapa alifunzwa kazi ya useremala kwa miezi kisha akaanza kazi kama kibarua.
Baada ya hapo nikafundishwa hapa workshop kwanza, mpaka uingie workshop ufundishwe vile kazi inakuwa ikuzoee kwa miezi 6. Baada ya miezi 6 kuisha, APDK ikanichukua kama kibarua. Nikawa sasa yule ambaye anasimamia hapa kwa workshop akaniambia, sasa wewe itabidi ujifunze hii mashine ya kukereza. Nikaanza na mashine ndogo pale, nikaanza kuchonga vitu vidogo vidogo mpaka mikono ikazoea na akili pia ikazoea. Baada hapo nikaanza hizi mbao kubwa kubwa kutoa designs, naletewa kutoka kwa picha, natoa kutumia akili yangu, kutumia mikono yangu.
Matano anasema kwamba kwa sasa ni akili, mikono na ujuzi ndio inamsaidia mpaka haezi enda barabarani kuomba.
Hii ujuzi ndio unanisaidia, kwa sababu ingekuwa si ujuzi, ingekuwa ni mtu wa kuombaomba barabarani. Lakini Mungu ni mkubwa, ujuzi ndio umeleta hapa, ndio inanifanya niko hapa mpaka saa hii.
Kwa sasa Matano ako na watoto 4.
Nimeoa, niko na watoto 4, nasomesha. Mtoto wangu wa kwanza amemaliza form 4 last year, wengine wako grade 7, mwingine wa mwisho yuko grade 5. Wajua makosa ni nini? Ni kwamba wale wanaombaomba, wajua wakati ule walikuwa wako wadogo, walikuwa wazazi wengi alikuwa akiwaficha. Unaona, alikuwa wapeleki mashule wapate elimu. Kwa sababu mimi kwa kusema ukweli, kama mimi sikupelekwa shule, mimi ingekuwa pia kwa hiyo street kuombaomba, kwa sababu ingekuwa sina elimu, sina ujuzi. Unaona, lakini babangu hakunificha, alinitoa. Hata kuna wazee wenzake walijaribu kumshawishi, akamwambia sasa wewe unapeleka mtu kama wewe atakusaidia na nini? Unaona, babangu hakusoma sana, lakini hakuwa na ile akili ya kuwa wale wazee wenzake wanamshawishi, huyu utampeleka mlemavu atakusaidia na nini? Wachana naye. Lakini babangu akasema hapana, huyu atakuwa, alafu bila kumpatia elimu atakuja nitegemee mimi. Sasa tunaona sasa najitegemea mwenyewe, nasomesha watoto, niko na bibi, unaona, niko na nyumba, nashukuru kwa Mungu. Sasa namshukuru mzazi wangu. Kwa hivyo wale ambao wana watoto walemavu, wazazi asiwafiche na watoe wapate elimu, unaona. So hata wawasaidie wao, wajisaidie wao wenyewe maishani kama vile mimi, unaona.
Wasiwasi wake kwa sasa ni kwamba kazi imedorora, hivyo basi mapato yake pia yanaathirika.
Kitu naomba wale watazamaji ambao watatuonea huruma, watuletee kazi, angalau sisi pia nasi tupate mkate wetu wa kila siku, kwa sababu kazi iko chini sana.
Vilevile anawashauri wazazi kuwapatia elimu watoto wenye ulemavu ili kuhakikisha wanapata fursa sawa za mafanikio kama watoto wengine.
Wazazi wengi wanaficha, anamwambia huyu mimi atanisaidia na nini? Unaona, sasa pale akiwa na ile roho ya kuwa atamsaidia na wengine wanaona sijui ni aibu.
Sijui nini, na yeye hakupenda, unaona. Ama wazazi wengi wakiona ni mtoto ni mlemavu, akizidiwa na shida anaweza kaweka hata sumu akafa. Wako anamweka sumu anakufa na waondokana na hiyo shida, lakini si vizuri, we mtoe. Pengine hata wale yule ambaye unampeleka kule anaweza shinda hata yule ambaye yuko sawa. Unaona, si wengi ni wako kwa serikali wanafanya kazi na wale walemavu. Kwa hivyo bwana, kuwa na upungufu wa viungo si tatizo.
Watu wenye ulemavu wanaweza kujihusisha na kazi za mikono na wameonyesha kuwa na uwezo mkubwa katika nyanja mbalimbali.
Nawaomba njooni mkapate kununua bidhaa hizi, na pindi mnaponunua basi bidhaa hizi si ati utapata tu bidhaa safi, bali utakuwa umegusa pia maisha ya mtu mmoja ama wengi ambaye wanaishi na ulemavu. La sivyo ndivyo tunawapata watu hao barabarani.
Pia, jamii ina nafasi kubwa ya kuwasaidia kwa kutoa msaada, kununua bidhaa zao na kuwaondolea vikwazo ambavyo vinaweza kuzuia maendeleo yao.
Kama vile mmesikia Matano akielezea, wanataka wafundishwe kuvua samaki, si kupewa samaki kila wakati. June Lance, Majestic Digital TV.
Tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu, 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 tujitume, tujitu, tujitu.